Wabunge wanaanza kuwasili mjini Dodoma tayari kuanza vikao vya bunge vinavyotarajiwa kuanza Jumanne ijayo, kukiwa na sura mpya, wengi wakiwa ni vijana wenye nguvu kubwa ya ushawishi, ambapo jumla ya wabunge wa upinzani ni 126 wakati wale wa CCM ni 244. Mwandishi wetu Jamal Hashim amefuatilia ratiba ya vikao vya bunge pamoja na kuzungumza na baadhi ya wabunge hao ili kufahamu wamejipanga namna gani katika kujenga hoja ili kutekeleza ahadi zao ambazo wameahidi kwa wananchi.
Kalenda ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema tarehe 17 mkutano wa kwanza wa 11 unaanza mjini Dodoma na wabunge wanaanza kuwasili kuanzia kesho. Tarehe 17 wabunge watafanya uchaguzi kumchagua spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, na tarehe 19 watamthibitisha waziri mkuu. Tarehe 20 Rais wa Jamhuri ya Muungano atahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Bunge, Owen Mwandumbya, akiwa katika ofisi hizi za Bunge, anafafanua juu ya kikao hicho kitakachoanza siku ya Jumanne wiki ijayo.
Wabunge wote, waheshimiwa wabunge wateule wote wanatakiwa kuanza kuelekea Dodoma kuanzia kesho tarehe 13, tayari kabisa kwa zoezi la usajili wa wabunge ambalo linaanza kesho hiyo hiyo, kwa sababu kuna wengine wanaweza kafika mapema kabisa. Maafisa tayari wameshajipanga kwa maana ya maandalizi yote yako kamili kwa kuanza kusajili, na inakusudiwa kwamba usajili utafanyika kuanzia kesho hiyo tarehe 13, 14, 15 na 16 itakuwa ni briefing kwa wao kuwafanyia maelezo mbalimbali kuhusiana na shughuli za kibunge pale kabla ya mkutano kuanza rasmi tarehe 17.
Mjadala na uwasilishaji wa miswada mbalimbali na hoja za wabunge zitajadiliwa. Ni kwa kiasi gani wabunge wateule wamejiandaa?
Tumejipanga kwa kadri. Kwa mfano mimi ni mbunge kutoka chama tawala kutoka jimbo la Sumbwe. Yapo mambo ya msingi ambayo tunatakiwa niyatekeleze kwenye jimbo langu, lakini mengine ambayo naweza kuyafanya mwenyewe halmashauri ya kwangu, lakini mengine serikali kuu. Kwa hiyo kujipanga kwetu ni kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya taifa. Nia ni kuwaletea maendeleo wananchi ambao wao ndio wametuchagua kwa miaka 5.
Kuna changamoto kubwa, tuna matatizo makubwa kama tuliyoyasema. Tulikuwa na ilani yetu ya uchaguzi ambayo tunajua tungeitekeleza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa ni kwenda kusimamia serikali iweze kutimiza na kutekelezea watu wa Tanzania mahitaji yao, mahitaji ya maji, mahitaji ya barabara, mahitaji ya umeme, huduma za afya. Hatuwezi tena baada ya miaka 50 na kitu tunaimba hospitali mbovu, watu kulala chini, wanafunzi kukaa chini. Hatuwezi. Lazima tusimamie serikali ikusanye kodi na kodi ziende kwa wananchi wazione.
Watanzania wanategemea mengi katika bunge hili la 11, hasa ukizingatia ahadi za wagombea ambazo wamewaahidi wakati wa kampeni. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam TV.